Almas'alatu rabia sifatu atayammum, namna na sifa ya kutayamamu. Mtu anatayamam vipi? Maana hapa tulikuwa tunazungumzia tu tayammam, tayammam, tayammam. Sasa kutayamam kwafanywa vipi? Wa kaifiyatuhu an yanwi, namna yake kwanza anuie na nia. Mahalluhu mahalluha alqalb, mahali pake ni moyoni. Thumma yusammi, kisha aseme bismillah. Thumma yusammi, kisha aseme bismillah. Hii anatamka bismillah. Wayadribu al-ardha biyadayhi, alafu anapiga udongo, anapiga ardhi kwa mikono yake. Darbatan wahida, pigo moja, anapiga udongo kwa mikono yake namna hii, pigo moja. Thumma yanfukhuhuma, kisha anaipuliza mikono ili kupunguza ile vumbi vumbi lile liloshika pale. Au yanfudhuhuma, au anaitikisa tikisa, ima apulize au aikung'ute. Thumma yamsahu bihima wajhahu, kisha afute kwa viganja vyake viwili hivyo uso wake, wa yadaihi, na mikono yake, ila rusghaini, mpaka mwisho wa viganja. Sijui kwa Kiswahili panaitwaje hapa, ha? Hii ndo arrusgh, ha? Arrusgh ni hapa, hii inaitwa arrusgh, na hii rusgh zote mbili rusghaini. Sasa Kiswahili inaitwaje, eh? Naam, mwisho wa kiganja. Kwa hivyo anafuta uso wake kwa mikono yake na nini na viganja vyake namna hii. Kwa hiyo anapiga udongo pale, piga udongo, alafu anakunguta kidogo, kisha anafuta uso wake, alafu anafuta na viganja vyake, anakuwa ameshapata, ndio ameshatayamam, ndio ameshamaliza kutayamam hapo. Kama ulikuwa una udhu ndio umeshapata udhu. Kama ulikuwa una janaba ndio ulishaondoka. Allahumma musta'an. Naam. Li hadithi Ammara, kutokana na hadithi Ammar, wa fihi, ndani ya hadithi hiyo kuna maneno yasemayo atayammum darbatun lilwajhi walkaffain, tayammum ni pigo moja ni pigo moja kwa ajili ya uso na viganja, kwa mara moja tu. Na wa hadithu Ammar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu innama kana yakfiki an tasna hakadha. Hadithi ya Ammar, Mtume alimwambia kwamba hakika ilikuwa inakutosha kufanya hivi. Fadharaba bikaffaihi darbatan ala al-ard, akapiga kwa viganja vyake pigo moja katika ardhi. Thumma nafadaha, kisha akaikunguta. Thumma masaha dhahra kaffihi bishimalihi au dhahri shimalihi bikaffihi thumma masaha bihima wajhahu. Na hii imekuja imepinduliwa, imewekwa mbele nyuma, sema kwamba kisha akafuta viganja, kwa maana akafuta kiganja cha mkono wa kushoto kikafuta nyuma ya mkono wa kulia, na cha kulia akafuta kushoto, alafu kisha akafuta uso wake. Lakini utaratibu na mpangilio unaanza uso, alafu unakuja mikono. Kwa hivyo unapiga, alafu unafuta uso, alafu unafuta mikono. Ufutaji wa mikono, unafuta kiganja cha kushoto kinafuta kuanzia hapa kwenye mwisho wa kiganja cha mkono wa kulia namna hii, alafu na hiki kinafuta hapa, alafu kisha madole gumba haya, dole gumba hili linafuta dole gumba lenzie, na hili hapa linakuja namna hii linafuta dole gumba lenzie, unakuwa umemaliza kutayamam. Naam, hii ndio sahihi katika namna ya kutayamam. Na huyu Ammar, huyu ambaye Mtume alimwambia kwamba ilikuwa inakutosha ufanye hivi, yeye apata janaba. Sasa akawa amesoma ile aya, akawa anajua kwamba aya imesema kwamba mkiwa na janaba alafu mkawa mmekosa maji basi mtayamamu. Yeye akagaragara kwenye udongo, akajigaragaza kwenye udongo, ukajisambazia udongo mwili mzima.
Alafu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kumfahamisha kwamba bwana, nilipatwa na janaba kule, kwa hivyo nikatamarragh kwenye udongo kama tatamarraghu daba, kama anavyojigaragaza mnyama, nikajigaragaza hivyo, ndio tayamamu yangu nilifanya hivyo. Mtume akamwambia hapana, ilikuwa inakutosha ufanye hivi. Akamfundisha namna ya kutayamam. Naam. Fadaraba bikaffaihi darbatan ala al-ard thumma nafadaha, akaikunguta, thumma masaha bihima dhahara kaffihi bishimalihi au dhahara shimalihi bikaffihi thumma masaha bihima wajhahu, akafuta uso wake kwa viganja vyote viwili. Na maana viganja vyote viwili vinafuta uso, na kiganja cha mkono wa kushoto kinafuta kiganja cha mkono wa kulia, na cha mkono wa kulia kinafuta kiganja cha mkono wa kushoto, unakuwa umemaliza kutayammam. Kuna swali moja hapa, alafu tuendelee inshallah, tumalize muda wetu. Tuna dakika nyingi hapa, tusiziache. Tulijibu hili swali ili tusije tukalisahau. Je, mwanamke akiwa ana damu, sio mwanamke akiwa katika istihadha, inafaa kusoma Qur'ani na kutufu Kaaba na kuswali au haifai? Je, pia mwanamke anaweza kufunga saumu? Yani huyu ambaye yuko kwenye istihadha. Istihadha tulishaelezea huko nyuma, ni damu ya ugonjwa, sio hedhi, ni ugonjwa ambapo inakuwa inaendelea tu kutoka kupita kawaida inavyotakiwa. Na tulieleza hali za mustahadha na sifa ya damu ya hedhi ili iweze kutofautisha. Tukasema kama atakuwa ana siku maalum, yani ana ada yake maalum, kwamba anatambua siku zake, kwamba alikuwa anapata ada yake labda kwa siku kadhaa, basi huyo atakaa kwa siku hizo, alafu kisha ataoga, ataendelea na ibada. Au ina sifa maalum, damu yake ina sifa maalum. Kaeleza damu ya hedhi nyeusi, nzito, ina harufu, inafahamika, ina sifa. Sasa ya kwake ikawa ina sifa ambayo ya damu ya hedhi, basi ataangalia wakati ule ambapo inatoka ile yenye sifa ya damu ya hedhi, ikimalizika ile kisha ikaendelea kutoka nyingine ya kawaida, atajua kwamba ile hedhi imeisha na hii sasa si hedhi. Kwa maana akatofautisha baina ya hedhi na istihadha kwa kuangalia sifa ya ile hedhi. Au mwingine sasa hana siku maalum anazozijua na wala haina sifa maalum, inatoka tu, huyo atakaa kawaida ya wanawake wa Kiislamu siku 7. Atakaa ile kawaida ya wanawake wa Kiislamu siku 7 au 6 katika kila mwezi, atakaa siku 7, haswali, hafanyi mambo yote yale ambayo yaliyokatazwa kwa mtu mwenye hedhi. Kisha baada ya hapo ataoga, atajidhibiti kwa kuvaa kidhibiti kitakachokuwa kinazuia ile isitiririke. Basi atatawadha, atatekeleza ibada zake kama kawaida, na atakuwa ana stanji kwa kila swala. Kila swala ikifika atakwenda na stanji vizuri, alafu anavaa kidhibiti, viko vinauzwa huko madukani au vya kutengeneza wenyewe, wanafahamu akina mama wanatengeneza kienyeji, wanatumia kwa ajili ya kudhibiti uchafu usienee. Anavaa hiyo na anaendelea kuswali, anafunga, anafanya mambo yote ambayo anatakiwa kufanya mwanamke aliye tahara. Anafanya jimai na mumewe, kila kitu anafanya. Naam, kila kitu anafanya. Kwa hivyo swali lako hili limeshajibika. Je, inafaa maiti kutayamamishwa anakosekana maji? Naam, maiti anatayamamishwa endapo maji yamekosekana kumwogesha au imeshindikana kumwogesha kutokana na hali yake.
Pengine amebadilika sana kiasi kwamba kumwogesha inakuwa ni vigumu, basi atatayamamishwa, atafanyiwa tayammum na itakuwa inafaa. Kwa maiti anafaa kutayamamishwa endapo itapatikana sababu ya kumtayamamisha. Msafiri ambaye yuko kwenye basi mathalan au yuko angani anataka kutayammam, atafanya nini? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema kwamba atafanya namna ya kupata vumbi kwa namna yoyote ile. Na maana anasema hata kama nguo yake itakuwa ina vumbi, akikunguta kunguta namna ikatoa vumbi, basi lile anafaa kufanyaje? Inafaa kutayammam. Na kuna baadhi ya ahlul ilm wengine anasema kwamba anaweza akatayammam kwa kutumia chochote anachokiona pale kwenye, kama ni gari au ni kwenye ndege, tayammam kwa kutumia ile ikawa, kwa sababu anasema asili yake ni turaba, asili ya vitu vyote hivyo ni kutokana na udongo. Lakini hii kauli ina walakini ya kutayammam kwa kutumia bodi ya gari au kutumia siti ile ya gari ukapiga pale ukatayammam, ni kauli ambayo ina walakini. Almuhimu ni kwamba mtu ambaye ameshindwa kutawadha au ameshindwa kutayammam kwa namna yote, yani ameshindwa kupata utahara na muda wa swala unapita na hakuna jinsi wala namna yoyote ile ya kuweza kujitaharisha, basi mtu anaswali jinsi alivyo, anaswali hivyo hivyo na sala yake inakuwa sahihi. Wallahu a'lam. Naam. Naam, urefu wa uso na upana wa uso kama kwenye kutawadha unazingatiwa wakati wa kutayamam, kuanzia maoteo ya nywele mpaka kwenye kidevu na changu cha sikio mpaka changu cha sikio. Katika kutayamam inazingatiwa hilo. Naam, naona hamtaki tuendelee. Naam, ngoja tuweke alama hapa. Taib. Naam, tayammum kwa ajili tayammum moja kwa swala moja? Hapana. Tayammum tumetaja vitenguzi vya tayammum hapa, tumetaja vitenguzi vya tayammum tukasema ni vile vinavyotengua udhu. Kwa hivyo kama hakija kutokea hicho, bado wewe uko kwenye tahara. Naam. Kwa hivyo unaweza ukaswali na tayammum moja swala zaidi ya moja. Ama mtu ametayammum kwa ajili ya janaba, anaweza kuswali? Naam, anaweza kuswali, anaweza kuswali na anatayammum ili aswali. Naam, anatayammum ili aswali, kama ilivyo kwamba mtu akioga janaba basi akawa amemaliza maoga janaba jinsi inavyotakiwa, anaweza kuswali bila ya kutawadha. Naam, wallahu a'lam. Akiwa ameoga janaba, sio kogo lingine. Naam, sio la kuondoa jasho au lile la anaamua tu au la sunna. Hapana, kama anaoga janaba anaondoa hadathi kubwa, anaondoa hadathi kubwa ha? Basi ile hadathi kubwa ikiondoka na ndogo imeondoka. Naam, sasa kubwa iondoke alafu ndogo ibakie, inabakiaje? Ha? Kubwa imeondoka, basi imeondoa na ndogo. Wallahu a'lam. Nataka kuuliza kwa sura ndefu kwenye kutayamam. Naam, tunaambiwa kwenye kutawadha, wakati wa kutawadha, kama mtu mle mwenye ndevu nyingi, Allahu akbar. Naam, anaziasua kwa maana na anaingiza vidole vyake ndani. Sasa kwenye kutayamam Allahu akbar. Naam, kwenye kutayamam na kwenye kutayamam hautaasua ndevu sababu ile kuasua ndevu nataka maji yafanyeje, yapite yaende ndani.
Mwenye ndevu nyingi. Lakini kutayamam utafuta tu uso, utapitisha tu na hizo ndevu zitakuwa ni katika vitu vilivyofutwa. Wallahu a'lam. Naam. Ama kuasua hiyo maadri sijui. Naam. Naam. Mengia najis na huko pahala ambapo hakuna maji. La haula wala quwwata illa billah. Utaondoaje najis kwenye nguo bila maji? Ha? Na nguo haitayamamishwi. Naam. Almuhimu, sheria na dini yetu ni nyepesi. Kama imekuwa ni imeshindikana na nguo uliyoko nayo ndio hiyo hiyo ambayo ndio inayostiri aura, kwa maana kama ni kanzu unaweza ukaivua ukaweka pembeni ukaswali na suruali na fulana, au ukaipandisha suruali ukafunika, kama una fulana ukapandisha suruali ikawa imestiri mpaka kwenye kitovu, ikawa imefunika mpaka magoti, basi unaswali, kwa sababu ile kanzu ni ina uchafu. Lakini ikishindikana ikawa ndio nguo ulioko nayo ndio hiyo hiyo na ina najis na hakuna namna ya kufanya, unaswali nayo hivyo hivyo, unaswali nayo hivyo hivyo. Wallahu a'lam. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.